Habari za saizi mtazamaji wetu wa ITV popote ulipo, karibuni katika kipindi mkipendacho cha Picture Club. Na leo hii utakuwa nami rafiki yako Mami Asmani. Karibuni.
Dear children, it's another day, another Monday for the Art Club. Today we are here at the Russian Cultural Center. You can see behind of me there are children from Academic International School with a smiling faces here. And they are waiting to hear what I'm going to teach them. So for you, you at home, also be patient, wait what I'm going to teach you. Today we are going to have a lesson called landscape. Landscape drawing. Leo tuna somo linaitwa uchoraji wa mandhari. Ha? Landscape drawing. Yaani uchoraji wa mandhari. What is a landscape? Who can tell me what's a landscape? Who knows? Uh-huh. Tell your name and then let me know what's the landscape.
My name is Margaret Mehela.
Margaret Mehela. Now, what does it mean, the landscape?
Landscape is the environment around you.
Fine, landscape is the environment around you. Najaribu kumuuliza Margaret maana ya mandhari ni nini, anasema ni mazingira yaliyokuzunguka. It's outdoor scenery. Huh? What you see now is what we call landscape. Now, the children, they have to do observation drawing. What is important when you do landscape drawings? Professional artists, even for you the beginners, they have something they call a viewfinder. Wachoraji mahili au wakongwe wanatumia kitu kinaitwa viewfinder. Nitaonesha viewfinder. Viewfinder, we can say it's a tool which you use to select position where do you want to draw or the area you want to draw. Viewfinder ni karatasi tunatumia ambayo itakusaidia wewe kuchagua sehemu ile ambayo unataka kuichora. When you use your camera or maybe your phone, now your smartphone, if you take the photo you can see a square. It shows you where is your target. Nyinyi ambao mnatumia hizi simu za kisasa tunaita smartphone, wakati unapiga utaona kuna mraba unaonekana wa kuchagua sehemu gani ambayo unataka kupiga. So in art, what do we do? You need to have a piece of paper. If it can be hard one, it's much better. Like this one. It's hot today. Let me put my handkerchief here. And then you need to draw like this. Sorry, like this. Nafikiri mpiga picha wangu atakuwa anaonesha hapo vizuri kwenye zooming hapa. Then what you do, you need to cut it out. Inabidi ukikate hiki kipande. I don't think if my blade is a bit sharp. Let's see. Yeah, it works. That's great. Nakata. Okay, it's something like this. Ni kitu kama hiki. Nakitoa hapa. Sasa inabidi iwe ngumu kidogo, isiwe kama hivi. Hii ndio unayotumia. Nafikiri cameraman atakuwa anaonesha vizuri. Kwa nyinyi watoto wa majumbani mtakuwa mnaona. My cameraman try to zoom it. So the children who are at home, you can see it in the proper way. So this is called viewfinder. The artist used to select the area you want to draw. You can close one eye and try to look where do you want to draw. Okay? Now, let me do demonstration here. Nitajaribu kuonesha kwa haraka. Huh? Can you keep for me somewhere here? Or a landscape. I can use a chalk. Let me turn this. This is a double. Here is a whiteboard. Here is a blackboard. Now I'm going to do demonstrations. And after that, my students will try To show you what they have learned. Sasa nitajaribu kuonesha mfano na baada ya hapo wanafunzi wangu wataonesha kile walichoelewa. Wewe wa nyumbani pia inabidi ujaribu kutokana na mazingira yako. Sasa tunaanza, nachora ile eneo la mbele ya jengo na anza, mtaona kwamba nilifundisha kipindi cha nyuma elements of art and design. I taught you in a previous program elements of art and designs. Now you can see I'm trying to continue to draw what you see, what you have to draw. 3D pictures here. And sometimes you don't need eraser when you're drawing this. One, two, three. Uhitaji kifutio wakati mwingine kwa sababu ni sketch. Baadaye unaweza ukafanya details ukamalizia wewe mwenyewe. So the way the buildings here, I'm using a whiteboard and I'm using this we call whiteboard marker. Natumia hii whiteboard na hii tunaita ni peni ya kucholea kwenye whiteboard. Mnaweza mkaona wanafunzi wanatazama kwa umakini, na wewe ambaye uko nyumbani bila shaka unatazama kile ambacho unakifanya. Picha ikiwa kwa mbali hutaweza kuona details. Kile unachokiona jaribu kuonesha, kama kuna plants. You cannot show all the details if the picture is very far, but whatever you see, you draw. See? Just give a rough idea, then you can try to draw it yourself. And you are free to use any materials you want. If you want to color, you color. If you want to use a pencil shading, you will do it. Utaona kwamba kuna texture, kuna vitu kama hivi. Ukifanya kwenye kitabu chako utaweza kuonesha. Hii ni hali ya ukuta ambao jinsi ulivyo. Kwa hiyo utajaribu kuonesha vizuri zaidi kwa kutumia penseli yako kama utachora eneo hili, lakini kama hutachora eneo hili utachora eneo lingine, basi jaribu kuonesha kile ambacho utaonesha. Naamini wanafunzi wangu mtafanya kazi nzuri sana, tena kushinda hii. Mtatumia vitabu vyenu. Uongo kweli?
Kweli.
They are promised they are going to do the better work than this one because they are going to do on the drawing boards and I'm using on a whiteboard. Nani ambaye ameweza kuelewa vizuri? Kwa nikiachia hapa mtaweza kuchora wenyewe. They are telling me if I stop here they can start drawing themselves. So are you ready?
Yes.
Na wewe mwanafunzi ambaye uko nyumbani upo tayari? Bila shaka unasema upo tayari. Utakachofanya utakapochora picha yako, wewe ambaye uko mbali kabisa katika mkoa wote ule unatazama kipindi hiki, mtatuma kwenye anwani ambayo itaonyeshwa mwisho wa kipindi hiki ili picha yako nayo iweze kuonesha katika moja ya vipindi vyetu. Pia tu tunajaribu kuonesha na kazi ambazo zimefanywa na watu ambao majumbani, tuweze kuona kama mnafuatilia kipindi, basi mtatuma picha zenu na pengine tutakuwa tunawajulisha matukio mbalimbali ya art. So what I'm trying to say for you at home, when you watch this program, you can try what we are trying to show, and then you can send your artwork through the PO box or the contact will be shown at the end of this program, and then we can show your artwork through this program, and we can invite you for any art events we organize Either art exhibition or art competition. Now everyone will decide where to go. You take a position, you will draw what you see, not what you think, right? Sasa kila mmoja atachukua nafasi yake, atajaribu kuchora kile anachokiona, sio anachokifikiri. Basi gently start to move. Kwa utaratibu vizuri, kila mmoja atatoka, ataenda kukaa sehemu anataka kuchora, atachora. Sasa wanafunzi wangu kama mnavyoona wameshaanza kuchora hapa. Naona mwanafunzi mmoja hapa anaendelea kuchora. Kwanza atajitambulisha, unaitwa nani? What's your name? Which language do you prefer to talk first? English or Kiswahili? Haya. Kitambulisho, unaitwa nani?
Jina langu ni Karima Mbano.
Karima Mbano huyo. Hebu tuone unachora sehemu gani ili tuone kama kamera yetu ikizoom hapo tuone unachokichora. Hebu picha yako, kwa tuone picha yako. Wanafunzi ambao po nyumbani kama mnavyoona picha ya Karima hiyo ameanza ni sketch ambao ametumia penseli tu. Karima, sasa hebu tuoneshe eneo gani unalichora ili tuweze kuangalia.
Nachora pale.
Kama mnavyoona anaonesha sehemu anayochora. Kwa nyinyi wenyewe mtaona, mtalinganisha kile anachokichora na hali halisi ambayo anaonesha. Hiyo ni Karima Mbando. Tunashukuru sana Karima. Tunaenda kwa mwanafunzi mwingine ambaye naye ameanza kuchora na atatuambia kwanza, what's your name?
My name is Karen Mary.
Karen Marie. Are you prefer Swahili or English?
Okay, Kiswahili.
Kiswahili.
Yeah.
Aya, anasema ataongea kwa Kiswahili. Hey, wewe unachora sehemu gani? Wewe kidogo naona unachora kama sehemu ambayo niko nachora mimi. Hebu tuone.
Yeah, nachora pale.
Tunaona ile eneo analolichora kwanza kama mnavyoona hapo watazamaji. As you can watch what is Karen Mary is drawing, and then you are going to see on her drawing book. Sasa mnaweza kulinganisha anachoendelea kuchora na kile mnachoona. Bila shaka wanafunzi wameelewa vizuri. Wengine ndio wanaanza bado hapa, kwa hiyo kama mnavyoona tutaendelea kuangalia grupu lingine. Labda tuanze na hapa kwanza. Do you prefer English or Kiswahili?
I prefer both.
You prefer both. Means prefer means you choose one.
Okay, I prefer English.
English. Okay, can you introduce yourself? What's your name?
My name is Daniela Damas.
Daniela Damas, DD. Okay, Daniela, where do you draw? Which area you are trying to draw?
I'm trying to draw that
The main entrance of the trees.
the tree.
Okay, but this is not a tree. It's a tree. It looks like a door. Where is the tree?
Actually, I'm trying to draw a coconut tree.
You are trying to draw. Okay, this okay. I can understand the branches. Okay, fine. Maybe when you finish, we are going to see. Let's see another student here. Which language do you prefer to talk? Swahili or English?
English.
English. Can you introduce yourself?
My name is Shreya Petwal and I'm studying in grade 4.
Shreya Petwar. Shreya Petwar, what are you trying to draw?
I'm trying to draw the landscape of the bottle where it is.
What? Say again?
The landscape where the bottle is, how it looks and
Okay, now to help you, let me tell you, when you draw the bottles, we're not calling landscape. This, if you try to draw these bottles, this we call still life drawing. Landscape, like trees, buildings, okay, mountains, and things like those, right? Not the bottle. So try to think again. Okay, thank you, Shreya. Tulikuwa tunajaribu kumsaidia Shreya, alikuwa hajaelewa vizuri landscape, kwa hiyo ndio tunajaribu. Sasa tunaenda kwenye grupu lingine tuweze kuona nao wanachora nini. Aha, hapa tunaendelea, tuna mwanafunzi mwingine hapa anatuelezea jina lake anaitwa nani. Can you introduce yourself? What's your name and do you prefer to talk English or Kiswahili?
Ruben. English.
English, okay. Introduce yourself, please.
My name is Ruben Peter.
Ruben Peter, what are you trying to draw?
I'm trying to draw that tree.
The trees, the plants. Ruben is trying to draw the plants in front of him, and let's see later. Now draw, because you know people are waiting to see what you're doing.
Okay, this is Ruben. We'll sit. Another one here. Do you prefer to talk English or Kiswahili?
English.
English. Can you introduce it yourself?
My name is Mayan Masaba.
Mayan Masaba. What are you trying to draw? Say.
I'm trying to draw a Muntazir school.
Where we are, there is school here, and this is what he's trying to draw. Continue, and then maybe we can see it later on. Anajaribu kuchora shule ambayo ipo jirani na ukumbi. Kwa hapa mwisho tutajaribu kuona ameshachora matenki ya maji kule juu. Aha, kama mnavyoweza kuona na mkono wake jinsi ambavyo ana drag penseli. Lakini baadaye tutaona, labda tujaribu kuangalia pia na wanafunzi wengine wanachora nini. Tuna mwanafunzi mwingine hapa, so labda nimuulize, do you prefer English or Swahili? English. Then introduce yourself.
My name is Jacqueline Kihimbi.
Jacqueline Kihimbi. Aha, what are you trying to draw?
I'm trying to draw a plant.
A plant. Is it here where we are?
Yes, it's over there.
It's over there. Okay, our cameraman will try to take the plants Jacqueline tries to draw. And then you can compare from her drawing book and from the real environment. Another one is here. I'll ask her first, which language do you prefer to talk?
English.
English. That's good. Okay, introduce yourself.
My name is Martha Alfred
Martha Alfred. That's all?
Kombo.
Mkombo. Okay, three names you have. Martha Alfred Mkombo. Martha, can you tell us what you're trying to draw?
Surroundings over there.
What?
The surroundings over there.
Is it a surrounding over there? My cameraman, I think we try to show. Kama mnavyoona, Martha amesema anajaribu kuchora kibanda ambacho kinaonekana kule mbele. Mmeona jinsi sketch yake ilivyo, kwa mnaweza sasa mkajaribu kulinganisha. You can try to compare what Martha's trying to draw and the real environment, then you know these students, they really understand what I try to teach them. Sawa, huyo ndio Martha. Martha anaanza vizuri kwamba penseli yake iko nyepesi, lakini baadaye atakapo Martha, when you continue to finish this picture, you have to make more darker, right? But when you start, it's fine, but on finishing, you have to darker the pencil, right?
Yeah.
Okay. Na tujaribu kumwambia Martha anavyoanza ni sahihi, lakini atakapokuja kufanya finishing kama unavyoona hii ya Jacqueline Kihimbi, iko darker la sawa, lakini unapoanza ni vizuri uanze kwa wepesi ili unapokosea uhitaji kifutio. Tutaenda kuangalia wanafunzi wengine tuone jinsi ambavyo wanachora. Aha. I got the boy here. Can you say which language you prefer to talk?
Let's go with Kiswahili.
He's trying to think.
Kiswahili.
Kiswahili. Haya. Wewe jitambulishe, unaitwa nani?
Munawar Kiwelo.
Ha?
Munawar Kiwelo.
Munawar Kiwelo. Munawar Kiwelo, wewe unajaribu kuchora nini? Hebu tuambie.
Ah, ile nyumba pale.
Ile nyumba pale nje ya jengo, nje ya ukumbi.
Nje nje.
Munawar anajaribu kuchora. Hapa tulipo ni ndani ya fence, lakini anajaribu kuchora nje kabisa anachokiona. Ni sawa, uko sahihi. Nafikiri utakapomaliza picha yako itaonekana vizuri kabisa, sawa eh? I got another boy is a little bit talented. Let's see. What's your name?
Nicholas Limo.
Nicholas Limo, wewe unapenda kuzungumza Kiswahili, Kiingereza katika kipindi hiki?
Kiingereza. Kiingereza.
Kiingereza. Haya. Nicholas, what are you trying to draw?
This building.
The buildings.
Yes.
Okay, but you have changed the area. How can you see now? Huh? You need to first it in the front. Okay, never mind, but you tried. But next time when you draw, don't change position.
Okay.
And the way I see, I cannot see these flowers. I don't know where you get them. Try to draw what you see, not what you think. Remember, I mentioned that when I started this program, okay?
Yes.
Namjaribu kumwambia Nicholas kwanza asiwe anajaribu kuhama ile sehemu ambayo anaochora, kwa sababu jengo hili ni mbele yake ndio linaonekana, lakini amehama, amekwenda sehemu nyingine. Lakini pia asionyeshe kitu ambacho hakipo katika kile anachokiona. Tunakwenda kwa mwanafunzi mwingine. Unaweza kujitambulisha na you have to tell us which language you prefer to talk.
My name is Maron Martin. I prefer English.
English. Maron who?
Martin.
Maron Martin is trying to draw the car. Where this car is?
There.
Okay. Aha, kwa hiyo anajaribu kuchora gari ambayo analiona na mazingira yake ya nyuma ambayo Kama mnavyoona kwenye runinga zenu, hiyo ndio sehemu ambayo anajaribu kuichora Maron Martin Mosha. Bila shaka anaweza baada ya kuelewa ataweza kufanya kazi nzuri kabisa. Okay, what's your name?
Colin
Colin Angel. Colin Angel, just starting, so I cannot interview more. But what you're trying to draw?
A house.
A house. Where's the house? Which house you're trying to draw?
That one.
The building in front of you. Okay, I think some of you have seen the building the students are trying to draw. When he will finish, then we see what has drawn. Let's go to another one here. Can you tell me first which language you prefer to talk?
Both.
Both language. You cannot say both.
English and Swahili.
You cannot say English and Kiswahili. Choose one.
English.
English. That's how. Now, introduce yourself.
My name is Junior Lucas.
Junior Lucas. Junior Lucas, what are you trying to draw?
The building and the tree.
The building and the tree.
Yes.
Okay, you start the coconut tree. Nazi ambayo inaonekana na majengo ambayo tupo katika ile eneo, na ameanza mnazi. Kwa basi tutaona jinsi atakavyoendelea kuchora na atakavyomalizia picha yake. Tunakwenda kwa mwanafunzi mwingine tena. Which language do you prefer to talk?
Kiswahili.
Anasema atapenda kuongea Kiswahili huyu. Basi jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Wycliffe Hamis.
Wycliffe Amis. Wycliffe Amis, unaweza kuambia watoto wanatazama kipindi hiki kitu gani ambacho unakichora sasa hivi?
Nachora ukuta na hii garden yake na ile nyumba.
Anajaribu kuchora ukuta ambao unaonekana, ile picha ambayo amechora kwa Junior Lucas, mnaona ukuta na hii garden au hii ni mimea ambayo inaonekana mbele yake. Kwa hiyo atakapomaliza tutaweza kuona mchoro wake uko vipi. Hiyo ndio sehemu ambayo Wycliffe Hamisi anajaribu kuichora. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kufanya landscape drawing au uchoraji wa mandhari. Kwa wewe ambao uko nyumbani, ni mazoezi mazuri sana, tunaita observational drawing, yani unachora kwa kutazama. Bila shaka utajitahidi na kutuma michoro yako katika anwani ambayo itaonekana mwisho wa kipindi hiki. As I said, the children who are watching this program, you can try to send your artworks after watching this program so other children can see what you have learned from this program. Tuna mwanafunzi mwingine hapa, I have to ask him that which language he will prefer to talk.
Kiswahili.
Anasema ataongea kwa Kiswahili. Basi jitambulishe, jina lako nani?
Jina langu Najib.
Jina lako Najib tu basi.
Najib Hussein.
Najib Hussein. Anaitwa Najib Hussein. Najib Hussein, wakati unaendelea kuzungumza na mimi usisimame kuchora. He, unachora sehemu gani hapa?
Ile ghorofa na hii garden.
Anachora ghorofa ambalo lipo nje ya jengo hili. Kama unavyo, usifiche picha yako watu waione. Hiyo ndio picha ya Najib ambayo anaichora. Endelea kuchora Najib. Kama mnavyoona na penseli yake hapo rangi ya machungwa. Anajaribu kuchora huo mti unaitwa Ashok trees, yani mti wa mwashok, na mnavyoona jinsi anavyoonyesha texture hapo ya majani. Aha, huyo ndio Najib, na ameona jengo ambalo analichora. Basi tutaendelea kuangalia wanafunzi wengine ili tuweze kuona jinsi ambavyo unachora. Kuna mwanafunzi mwingine hapa. First we introduce himself, but you have to tell us which language you prefer to talk.
I prefer Kiswahili.
Kiswahili. Anasema yeye atapenda kuongea Kiswahili. Haya basi tuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Aswile Mkitalima.
Anaitwa Aswile Mwakitalima. He, Aswile, wewe unachora eneo gani hapa?
Nachora pale eneo la Ashok Tree na upande wa kule magorofa.
Aha. Tutaona baadaye, lakini Ashok Tree umechora vizuri na jinsi ulivyoanza jengo hili umelipatia kweli kweli. Tutaona utakavyomalizia huko mwisho, sawa eh? Haya, huyo ndio Aswile Mwakitalima kama ulivyoona picha yake hapo ambao wanaendelea kuichora. Tunakwenda kwa mwanafunzi mwingine ambaye naye atatuambia, atajitambulisha na atatuambia anapenda kuzungumza kwa lugha gani. Aha. Which language you prefer to talk, my friend?
Kiswahili.
Kiswahili. Aha. Basi jitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Alex Kibona.
Wallace Kibona. Aha.
Hapa nachora picha iliyokuwepo mbele yangu ambayo ni jengo, miti na hii garden hapa.
Sasa huu mwasho tatizo texture yake umeona umefanya hivi, umeona? Tazama picha ya Swile, amejaribu kuonyesha texture ya miti, inabidi ufanye ni majani, inabidi ufanye hivi, sio hivi. Umeona? Kwa jaribu hiyo kitu ili tuweze kuona tutakapomaliza. Nilikuwa najaribu kumsaidia Wallace Kibona aweze kuonyesha texture vizuri.
Tunaendelea mbele na tunamalizia sasa hivi. Which language you prefer to talk?
Kiswahili.
Kiswahili. Basi jitambulishe, jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Margaret Mela.
Margaret Mehela. Margaret Mehela, nafikiri umeelewa somo la leo. Unajaribu kuchora nini? Unaweza kuambia watoto walioko nyumbani?
Nataka najaribu kuchora hiyo nyumba.
Hilo jengo ambalo unaliona hapo, sawa? Margaret Mehela anasema yeye anajaribu kuchora ili jengo ambalo mnaliona ambalo ni sehemu ambayo inaitwa ya Russian Cultural Center, na kama mnavyoona anaendelea vizuri. Margaret, endelea kuchora, endelea kuchora ili watu waone jinsi unavyochora. Huyo ndio Margaret sasa hapo anachora. Unaweza kuona jinsi ambavyo penseli yake inavyopita katika karatasi. Anajiamini kabisa. Tutaona atakavyomaliza baadaye picha yake. Hilo ndio jengo sasa ambalo Margaret analichora. Kwa mnaweza kuona amejaribu kuonesha kila alichokiona na bado anaendelea. Tutaona mwisho utakavyokuwa. Huo ndio uchoraji wa mandhari au tunasema landscape drawing. Aha. Okay, now we am here with Joshua Kimweri. Joshua Kimweri, you prefer to talk in English or Kiswahili?
English.
English. Okay, now tell us what you're trying to draw.
I'm trying to draw this shade over here.
It's trying to draw this bundles here, the resting area for the visitor who are coming at the Russian Cultural Center.
Yes.
This is 3D, so you have to try to use the lines, like this, slanting lines, like this, like this. Okay, it cannot be like this. So try to work hard and then maybe you can get a good result. Okay? Najaribu kumwambia kwamba hii ni sehemu ambayo inaonekana 3D, yani ni sio umbo bapa, kwa lazima mistari yake icheze kwenye mshazali ili aweze kutengeneza hiyo 3D tunaoita. Kwa hiyo ndio Joshua Kimweli, na ndio tunamalizia kwake kwa leo. Na wewe nyumbani, bila shaka kama nilivyosema, tutapata picha yako na utaituma kwa anwani ambayo itaonekana mwisho wa kipindi hiki. Basi wakati tunamalizia, na naomba tumalizie na wanafunzi ambao tuko hapa. Naamini bado wana nyuso za furaha kwa sababu wamechora picha nzuri. Uongo kweli? Basi wageni watoto wenzenu kwa kuambia kwaherini. Wageni watoto wenzenu basi, au mjafurahi? Ongeeni basi.
Na mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi ukipendacho cha Picha Club. Natumaini utakuwa umejifunza jinsi ya kuchora picha na kupaka rangi. Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Symbol 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.